Fanya huko misituni. Tuko na ndugu hapa, yeye ni munganga wetu wa asili, tunawaitaka ba tradipraticiens. Yeye mzee hapa. Asante, nadhani tunamaliza équipe. Ese ebalo ndio nadhani tutasema pointi mbili tu au tatu, nadhani ndio tunamalizia. Pointi ya kwanza tutazungumza kuhusu kufanya démenti. Tulitoka kule kubilima kuja huku kwa ajili ya kufanya démenti. Démenti yani kuondoa ile uongo ambayo ilisemekana kwamba kuna vita vya kikabila, vita vya WABEMBE na WAFULIIRU. Hiyo ni kitu cha kwanza tunapenda tufanye démenti, watu wasiwaze kama kule tuko na vita vya kikabila. Kitu ya pili tunapenda kuzungumzia kuambia kwamba tangia sisi tupewe statut ya réserviste, yaani RAD. Tukisema RAD inasema Réserve Armée de la Défense. Tangia rais asigner loi ambayo inatupatia hiyo statut, tulikuwa bado hatujaonana na viungo vya serikali. Ilibidi tupewe maelekezi na uongozi wetu, coordination nationale ya hapo Kinshasa, kusema kwamba ni lazima tukutane na viongozi vya serikali yetu ya Kongo. Miaka yote tulipambana vita na serikali ya Joseph Kabila. Nadhani kulikuwa uadui kati yetu na wanajeshi wa FARDC, tulikuwa hatuonanake kabisa, lakini wakati tulipewa hiyo statut na Mheshimiwa Rais wa nchi Antoine Felix Tshisekedi, donc alituambia kwamba ni lazima tukutane sasa na majeshi ya serikali, tukutane sasa na batu ya administration du territoire, wote tujuane na tufanyizie kazi pamoja ya ukombozi wa nchi. Na kitu ya tatu tutazungumuza kuhusu recrutement. Nashindwa kuisema mu Kiswahili ha? Kusensibiliser watu wa vijana kwa ajili ya kufanya kazi ya kusaidia nchi. Ese na pasipo kukawia, tutazungumuza juu ya hiyo tunasema habari mulioipata kusema kwamba kuna vita vya WABEMBE na WAFULIIRU au vita vya kikabila. Sisi tunawaambia kwamba miongoni mwetu hatuna vita vya kikabila. Hatukupanda kule milimani au tuliingia porini kwa ajili ya kupambana vita vya kikabila, sivyo. Sisi wakati tuko milimani tunajua kwamba adui wetu ni watatu. Adui wetu ni watatu. Adui wa kwanza ambao tuliambiliwa tupambane naye ni M23 pamoja na muungano wao wamekwisha kufanya na Nangaa. Huyo ni adui wa kwanza tuliambiliwa tunastahili kupambana naye, na yule ambaye tunajua, ukuwe mtoto kidogo mkubwa, unajua kama M23 ni Rwanda inavamia nchi yetu. Huyo ndio adui ambaye sisi tunapambana naye. Rwanda anapitia mu M23, sio M23 haiko mouvement ya Bakongomani, ni rébellion ya agression kutoka Rwanda inagresser nchi yetu.
Na adui wa pili ni bwana Makanika na Twirwaneho yake. Makanika na Twirwaneho yake hapa kusidi Kivu. Yaani Makanika njo alipokea M23 na kuingiza musidi Kivu. Wakati muko na Makanika hapa, mjue kama M23 mtu tulipewa ni lazima tumshambulie vikali. Na adui watatu tunaye anaitwa Red Tabara. Red Tabara ni mouvement ya Barundi, ni wale ambao walirater coup d'etat ya kurenverser pouvoir ya ndugu Nkurunziza. Ilikuwa mu 2015 alitenter kurenverser Nkurunziza, bakashindwa, bakakimbilia Rwanda. Na wakati walikimbilia Rwanda, walienda kuunda jeshi kule Rwanda, hawakuchoka. Ile jeshi wakaisukuma ikuje ibakilie katika ardhi yetu ya Kongo kufanya manœuvre ya kuangalia namna gani watashambulia serikali ya Burundi. Na tunajua kwamba serikali ya Burundi ni serikali rafiki ya serikali yetu ya Kongo, na sisi tuna historia mingi na ile serikali ya Burundi. Hata kama serikali ya Kongo isingekuwa leo ni rafiki wa serikali ya Burundi, sisi watu wa Sud Kivu, watu wa Est, en particulier batu ya Fizi, tunajua umuhimu wa ile serikali ya Burundi. Tunajua kazi kubwa ambayo waliifanya hapa kwetu Kongo wakati walikuwa mumaki hapa. Ilikuwa wakati sasa RCD anajiinua, nadhani jeshi kubwa ambalo tuliambatana nalo sisi kama vile Majimaji ilikuwa CNDD FDD ya Burundi, tulikuwa nayo hapa na ilifanya kazi kubwa. Wamoja wao walibakia Mboleho katika hii nchi kwa kupambana na RCD, na ikiwa RCD haikupata nguvu kuendelea, pia kulikuwa mchango wa lile jeshi la CNDD FDD, na ndio maana na sisi tuliwapa nguvu hapa ya kuvuka kwao kwenda kufanya kazi ya kubadilisha madaraka ambayo ilikuwa pale Burundi, na wakavuka Burundi wakaenda kufanya siasa huko pamoja na vita kidogo kidogo, na vile walifikia kukamata madaraka. Yaani ile madaraka yenye kuwa pale Burundi, serikali yenye kuwa Burundi kwa sasa ni serikali yetu, ni serikali ambayo tunapashwa kuprotéger saa zote na wakati wote. Kwa ule ambaye ajue umuhimu wa ile serikali atakubali kuloger adui wa ile serikali nyumbani kwake, lakini sisi ambao tunajua umuhimu wa wale wa ndugu Warundi, kitu waliotufanyizia hapa, hatuwezi hata siku moja kukaribisha adui wa Burundi. Na kulingana na hiyo, miaka mingi tuko porini, huko milimani, tuko napambana na adui mvamizi Mnyarwanda. Na ikiwa tunapambana na Mnyarwanda mvamizi, tulikwenda kuona watu wamoja miongoni mwetu wanakwenda kupokea huyo Red Tabara, adui wa Burundi. Nadhani tuliwaita wandugu ambao tulikuwa na wao, wale ambao waliwapokea wale wa Red Tabara, tukajaribu kuwashauri, tukawaambia kwamba si vema tukaribishe adui wa Burundi pa nafasi yetu, sababu serikali yenye kuwa Burundi ni serikali yetu, lakini havikusikika kabisa masikioni mwa wandugu.
Baada ya mashauri karibuni mara tano mara sita, tulikwenda kuamua kukamata mpango wa kushambulia wale maadui wa Burundi ambao wanaitwa Red Tabara. Na kwa kuwashambulia ni lazima, kitu ya kwanza mwanajeshi anafanyaka strategia ya kujua renseignement, jinsi adui anavyojipanga. Tukaona ni lazima tufunge kwanza njia ya adui ya ravitaillement yake. Tukafunga njia za adui za ravitaillement na tukafaulu kushika watu watatu wa adui ambao ni wajumbe, walikuwa wajumbe wa pelelezi ambao walitoka Burundi kwenda kufunzwa upelelezi pale Red Tabara